Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha, ma ba'du. Mwenye kuuliza anauliza kwamba mwanamke ambaye atatwahirika kabla ya alfajiri kwa madakika tu kidogo, je, huyu atalazimika kufunga siku inayofuatia? Tunasema naam. Mwanamke ambaye kwamba atatwahirika kabla alfajiri hata kama ni kwa dakika moja ama mbili, maadamu amehakikisha kutwahirika kwake hali ya kuwa alfajiri haijaingia, basi huyu ni lazima anuie nia ya kufunga saumu ya kesho wujuban, kwa lazima, kwa sababu yeye alikuwa ameziwiwa au ameziwiliwa kufunga kwa ajili ya sababu ambayo kwamba alikuwa nayo. Kwa hiyo sababu inapoondoka na kile kilichoziwiliwa nacho vile vile huondoka, manake hurudi mahali yake. Kaida ya kisheria inasema idha zala almani'u ada almamnu', wakati kiziwizi kinapoondoka basi hurudi kile ambacho kwamba kilikuwa kimeziwiliwa. Kwa hiyo kiziwizi ni haidhi ambayo kwamba ilikuwa imeziwia kufunga. Kwa maana hiyo haidhi ikiondoka kufunga kwa rudi kama kawaida. Kwa hiyo mwanamke kama huyu ni lazima atie nia ya kufunga kesho na ainuke haraka haraka aoge kwa ajili ya salatul fajri, na kama tulivyotanguliza kwamba kuoga si katika masharti ya saumu. Asiseme kwamba nimechelewa kuoga mpaka ikaingia alfajru sadiq, kwa hiyo leo nao nitakula kesho nitafunga. La, kwa sababu kuoga si katika mambo ya kusahihisha saumu, wala kutokuoga si katika mambo yanayoharibu saumu. Kuoga ni lazima uoge kwa ajili ya swala. Kwa hiyo kufunga kwako ni lazima utie nia ya kufunga maadamu umetwahirika kabla ya kuingia alfajiri ya ukweli, hata kama ni kwa dakika moja. Maadamu umehakikisha ni lazima unuie kufunga. Wallahu a'lam wa shukran.
شهر الكتاب.